Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa nimepata airtime ya kuweza kufika kwenye moja kati ya exclusive interview ambayo Afande Sele alikuwa anaifanya na Da Mpya TV. Of course, mara baada ya kukamilika hili nikaona pia sina budi kusogezea mwana HBTV ambayo amekuwa akitune in hapa masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki tuweze kusikia kila ambacho yeye alikuwa anakitoa kama maoni kwa Harmonize. Kwa upande wako nawe pia unaweza ukakiongelea kwa kila ambacho unahisi like is this real or is not that way. Harmonize, kitendo cha kutumiwa na Clouds Media Group, I mean CMG, kinaweza kikawa ndo silaha pekee ya kumwondoa Diamond Platnumz kwenye engo na level ambayo anayo, ama Harmonize anaweza akapotezwa na huu ushindani. Of course, Afande Sele ameweza kuzungumzia vyote kwa undani zaidi. I guess itakuwa poa zaidi kama tutaungana wote pamoja tukaenda kusikiliza kile ambacho amekiongea from the very early beginning up to the end, like this way.
Ya nadhani ndio maana nikatoa hadhari kubwa sana kwa Konde Boy kwamba yeye anaweza kuwa msanii mkubwa na mkubwa na mkubwa na mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi msingi aliojengewa na kaka yake Diamond na Wasafi ni hali ya kujitegemea mwenyewe. Kwa atakapoanza kuleta utegemezi kwenye media au kampuni nyingine ambayo kimsingi kwa kipindi kama hiki na yenyewe inapambana ili kurudi kwenye hadhi yake, kwa sababu tukubali tukatae kwamba baada apumzike mahali pema Brother Ruge ni mtu ambaye kimsingi pamoja na mapungufu ambayo madogo madogo alikuwepo, binadamu hajakamilika, mapungufu mengi ambayo alikuwepo wakati wake, lakini alikuwa na akili ya ziada ya kuitengeneza Clouds kuwa katika ushindani wakati wote na kuwa bora, brand bora wakati wote. Sasa Ruge sasa hivi hayupo, unaona kidogo Clouds kama inakosa mwelekeo na uweledi fulani hivi kwenye kazi zake, unaona hata kwa macho kwa muda ambao Ruge amefariki. Na hii ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya Ruge pale. Kwa macho yangu naona sasa hamna mtu wa namna hiyo, iko kweli. Wanaweza kuwa wamepewa elimu kubwa na Ruge walioko pale, lakini bado wana mapungufu yao binafsi ambayo yanasababisha ile brand isiendelee kuwa kama ilivyokuwa. Kwa sasa kipindi hiki kwa sababu ya upeo wa namna hiyo ambao wako watu wa Clouds wengi wana upeo wa kuishia hapo, wanaweza kutaka wamtumie Konde Boy kama silaha ya kumvamia Diamond. Kitu ambacho nadhani kwao watakuwa hawana za kupoteza. Isipokuwa kwa Konde Boy atakuwa amepata nafasi ya kupoteza, kwa sababu tukubali tukatae, ile mzizi wa chuki ya asili ya watu wa mtaani kwa Clouds hiyo ipo tu. Ndio maana kina Sugu alimpa ile vinega, ile antivirus ikapokelewa sana mtaani, kwa sababu waliotokana Clouds ambao jamii imeshalishwa na itabaki kuwa inaamini kwamba Clouds ni wanyonyaji. Na kuna maeneo ambayo huwezi kukwepa na hilo. Wako wasanii ambao waligombana na Clouds wakapotea mazima, inajulikana. Wako wasanii ambao walilelewa na Clouds wakatengenezwa, baadaye wakagombana na mabosi tu pale wakapotea mazima, wengine wakachanganyikiwa kama mpaka vichaa. Wako watu namna hiyo, wako washatokea watu namna hiyo. Kwa hiyo ile hali huku mtaani haisahauliki kirahisi. Kwa hiyo Clouds bado kuna upande fans, hawa jamaa sio hapa, hawa jamaa sio. Kwa hiyo Harmonize akitaka kupigana vita hii akaingia upande ule ambao watu wana doubt nao nyingi, kuutumia kama silaha, atakuja kuamsha chuki za watu sasa kwake, kwa sababu ya wale ambao anawatumia. Watu ambao kimsingi angesimama mwenyewe kama mwenyewe wangeweza kusimama naye vizuri kabisa, lakini kule anapoenda kuna maadui wengi. Lazima wajue kama yeye ni msanii wa juzi tu. Zile brand sisi tunazijua miaka na miaka. Na of course hata kusema media zikigombana maana yake ni kwamba usanii unavurugika, ni kwa sababu ugomvi ule wote wa media umetokea pale pale Clouds. Kwa sababu kumbuka kuwa Wasafi yuko mboi wangu Babu Tale, yuko Fela, ambao hao zamani walikuwa wanatumika na Clouds. Ina maana marehemu Ruge alikuwa anawatumia kina Fela. Ukigombana na Fela wewe umepotea kwenye sanaa, ni kwa sababu anatumika na ile media ya Clouds. Kipindi hicho Babu Tale alishafanya kazi pale Clouds, akapewa nafasi kubwa kabisa ya fitna. Ikawa ukigombana Babu Tale pia umepotea. Wadogo zangu na Sheria Amani mpaka leo wasikii tena, kwa sababu aligombana na Tale, ambaye Tale alikuwa ni mwanafunzi mzuri wa marehemu Ruge, alihitimu fitna kama ilivyo kwa Fela, na ndio wale leo hii wako Wasafi. Kwa hiyo wakaondoka Clouds pale wakaenda Wasafi wakiwa na ile spirit ya Clouds ya kuona kwamba lazima media zigombane ili wao wapate wafanikishe. Kwa matokeo yake ndio kile ambacho kilisababisha walipofika pale Wasafi hawakutafuta umoja, wakawa wanapambana na Ruge sasa.
Sasa ndio waliofundisha vile pale, kwa sababu hata shetani aliumbwa na Mungu, lakini leo ndo mpinzani wa Mungu. Kwa kila kitu upinzani unatokea ndani mle mle, kwa sababu wanasema upinzani unatokea ndani ya kile kitu ambacho umekiumba chenyewe, kwa sababu ni asili ya dunia iko hivyo. Kwa hiyo leo hii Wasafi wanapigana na Clouds kwa sababu Wasafi wanatoka ndani ya Clouds. Kama kina Babu Tale, kina Fela walitoka Clouds. Kwa hiyo wametengeneza Wasafi ikawa ni media ya kuchukia watu kama ilivyokuwa Clouds kwamba ikikuchukia. Sasa ile hali ikapelekea ugomvi wa Clouds na Wasafi kwa sababu wanapambana pale sasa, shetani na Mungu kamuumba mwenyewe, baadaye akaja kuwa mpinzani wake. Kwa hiyo Harmonize asijiingize kwenye vita hii. Wao warudi katika njia iliyosimama. Nimesema akae na kaka yake. Hawa Clouds watakutumia, utapokuja kupotea hawatakufuatilia. Hiyo mifano iko mingi. Wako wasanii ambao wasikia hata kuwasikia. Sio wao, hata sisi wenyewe tulifanya hizo kazi, tulitumika hivyo. Lakini leo hii mbona tuko mtaani hata kukumbuka kukumbuki. Kwa asije kuingia kwenye huo mtego wa kijinga. Aendelee kuamini kwamba media lazima zielewane. Azungumze na Clouds kama anataka wafanye naye kazi Clouds, wafanye kazi na Wasafi pia. Kwamba yeye awe msanii neutral, lakini pia kama haitoshi awaambie Clouds kwamba hata Diamond afanye naye kazi ili mtu wa Clouds, maana Barnaba, CTHT na watu wengine waweze kwenda Wasafi, na watu wa Wasafi kina Lavalava waende kwenda Clouds. Ajitahidi kama Konde Boy, kwanza dogo ana busara sana. Mondi pia ana busara kupita kiasi. Wale watoto wa mtaani wauni wamekuwa maisha magumu wameyajua. Wasikubali kugawanyika kwa maslahi ya mabeberu. Nyuma yao kuna mabeberu wa muziki wapo. Mabeberu ndio wako nyuma yao. Mondi nyuma yao kuna mabeberu, na yeye Konde kule anaenda Clouds kuna mabeberu. Hawa mabeberu hawa wanataka wafaidike wao kwa kuwagombanisha wao. Sasa wao waseme hivi, wapo kwa ajili ya wasanii. Wao ndio wanakaa jukwani, wale wapande majukwani. Wajiunge kama wasanii kwa faida ya sanaa na wasanii, kwa sababu wao ndio mababa wa sanaa sasa hivi. Wasikubali kugombanishwa na hizi media. Mimi nafikiri jibu langu ni hilo. Dogo asikubali kutumika na Mondi asikubali kutumika pia. Hata kule Wasafi Mondi asitumike kugombana na Harmonize. Na Harmonize asitumike na Clouds kugombana na Mondi. Wao wasimame kama wasanii wawili, wazungumze vita yao ya kibiashara, sio ya kimajungu na fitna ya kuharibiana maisha, sio sahihi.
Bila Ruge ambaye umesema ndio alikuwa Godfather dereva, unadhani kuna mahali Fiesta imepoa kwa sababu tu ya Ruge, au unadhani kuna shida gani unaoiona, kuna tofauti gani unaiona kwenye ladha ya Fiesta ya sasa hivi bila kuwa na Ruge?
Mimi nadhani hilo liko wazi. Hata kipindi kile Fiesta za mwisho mwisho mwaka jana wakati Ruge anaumwa, tayari uliona mapungufu yapo ndani ya Fiesta. Lakini kama haitoshi, nadhani mwaka huu ni uthibitisho zaidi kwamba Fiesta sio tu kwa kuongea mimi mdomoni, hata kwa wadhamini, hata mtaani unaona kwamba imekosa ule ubunifu ambao kila mwaka Ruge alikuwa anakuja jambo jipya kwenye Fiesta. Kwa mwaka huu nitaboresha hivi, nitakuja hivi ili kuwa na hali tofauti. Lakini unaona Fiesta mwaka huu kwanza hata wadhamini wamepunguza mikoa. Kwa mfano Morogoro Fiesta hakuna. Maana yake ni kwamba msisimko wa Fiesta mwaka jana Morogoro labda ndio umesababisha wadhamini wasilete Fiesta mwaka huu, kwa sababu watu wa Morogoro labda ni tofauti na mikoa mingine, wanaga ushamba sana wa kufanya vitu vile vile. Huu ni mkoa wa burudani toka enzi kina Baraka Mshehe, kama mpira toka enzi kina Mugera huko Mjomba, mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mkoa wa kwanza kushtuka vitu vya kijinga waga ni Morogoro. Kwa hiyo unaona mikoa ambayo ina ujanja ujanja mwingi Fiesta haijaenda, kwa sababu wanafanya yale ambayo kila mwaka wanayafanya, na mwaka huu wamekosa ubunifu mwingine kwenye Fiesta. Kwa hiyo matokeo yake hata mikoa ya Fiesta imepungua, lakini pia hata mahudhurio unaona kama sio kama yale ya miaka iliyopita, hata msisimko. Zamani Fiesta ikija Morogoro, wiki au mwezi mmoja kabla, story mitaa yote ni Fiesta, watu wanajiandaa kwa Fiesta, ni habari za Fiesta, ni gumzo, ni sikukuu inataka kufanyika. Lakini safari hii Fiesta imekuja mwaka jana, mpaka siku ya tukio watu wengine hata hawajui kama hamna kinachoendelea, kwa sababu nadhani watu wamekosa ubunifu. Wengi wanachukua Fiesta kama ni sehemu ya kubisho, kujibisho. Ruge alikuwa kama vile unaona alivyokuwa Mwalimu Nyerere. Usipomkumbusha hata Magufuli kama unavaa nini mzee, anaweza kavaa shati alilovaa jana. Alikuwa anaangalia kazi, sio urembo. Lakini leo Fiesta inaongozwa na watu ambao wakitoka nyumbani wanakaa kwenye kioo masaa 4, anajiangalia nitatokaje, suruali si imebana mpaka mapaja yake, sijui kavaa kilemba, anashona vitenge vya kike kufanana na kama na wanawake, kwamba wanaona kama Fiesta sema kuuza sura, kutafuta mademu, sio kazi, sio kiwanda kama alivyokuwa Ruge mwenyewe. Ruge hajui shati kavaa la rangi gani, anatoka nyumbani, anataka kazi, anataka kupiga kazi, kubuni vitu, kutumia ubongo. Sasa leo hii Fiesta imekuwa ya kibishobisho, kibitozi bitozi, matokeo yake hata mahudhurio yanabakia watoto wadogo tu wauza sura tu, wanataka wakapiga selfie na wasanii wametoka si form 6 form gani, lakini watu magentlemen kabisa Anaona nini aende Fiesta kufuata nini, kwa sababu utoto mwingi tu. Ni kwa sababu imekosa ubunifu. Uliona miaka iliyopita Ruge anajaribu kwa hata kina Afande Sele huko, anasema Afande Sele ana watu wake. Bwana, hebu njoo tujaribu kwa Fiesta, watu wanataka kuone bwana. Hata uende tu viko, lakini sasa hivi hakuna. Watu wa 10% wanachukua wasanii ambao atamwambia utalipwa 500,000, atampa 200,000, msanii atampeleka. Yaani imerudi vitu vya ovyo tu. Kwa nadhani Fiesta wana kila sababu ya kujiangalia. Brother Joe Kusaga anatakiwa tumwambie kama brother, tumemshauri mara nyingi, tunamshauri toka enzi mpaka tunamshauri tena. Brother aitazame Fiesta kwa jicho lingine, aiokoe Fiesta, kwa sababu kama mwendelezo wa Fiesta ndio huu tunaona mwaka huu, basi miaka mitatu mbele itakuwa hakuna, itafanyika Fiesta kwenye vibaa vidogodogo tu vya Uswahilini. Haitofanyika Fiesta kwa maana ya Fiesta ambao mtu anatoka Bukoba, Muleba, wapi kwenda kuona Fiesta Mwanza. Leo hii Fiesta inamfuata mtu Muleba. Ni kwa sababu hawezi kumshawishi kumpeleka mtu Bukoba, hawezi kumpeleka mtu Mwanza, haiwezi. Lakini zamani Fiesta ilifanyika Morogoro, inatoa mtu wa Ifakara, mtu wa Mahenge, mtu wa wapi anakuja Morogoro mjini kwa ajili ya Fiesta. Leo hii ili mtu wa Ifakara aje Fiesta, labda mumpelekee Fiesta yenu Ifakara huko huko, kwa sababu haoni anachokifuata. Kwa hiyo ubunifu kwenye Fiesta umepungua, kama unaelekea kufifia. Kwa hiyo wajipange upya. Ni maneno machungu, lakini ni kweli ni kwamba Fiesta imeboa, ni kwamba haiko vile, haipendezi, haimshawishi mtu kuisubiri, kuifikiria, kwa sababu imekosa ubunifu.
Wasafi inakwenda Dar es Salaam, mtihani mkubwa kwao. Diamond atataka kuonyesha kwamba pamoja na Konde Boy kuondoka, lakini anataka kulijaza jiji la Dar es Salaam, kujaza uwanja. Wewe pia kuna matamasha ya Wasafi umeshiriki. Unadhani mtihani huu wa kufunga mitaa Dar es Salaam kwa ajili ya Wasafi, Diamond anaweza?
Yaani kwanza kabla hujazungumzia Wasafi wenyewe kama familia, kabla hujazungumzia Diamond mwenyewe kama ni godfather wa muziki wa Tanzania, wa Afrika sasa hivi, lakini kama nilivyosema mwanzoni, ndani ya Wasafi kuna akili za Ruge, kuna Babu Tale pale, kuna Fela pale, pamoja na kuhitimu masuala mengine yote kama nilivyosema, wamehitimu fitna za muziki. Kwa hiyo nje ya kusema msanii au hivi au hivi, lakini uwezo wa kufanya hilo tukio lao likawa la kipekee kabisa upo ndani ya mikono ya Babu Tale, ndani ya mikono ya Fela, kwa sababu wale ni Ruge wawili wamekutana. Sasa unaweza kupata picha kama Ruge mmoja alikuwa anafanya vile, sasa Ruge wawili wanafanya vitu vingapi? Lakini hiyo pia sio pekee inayotosha. Bado nimesema kuna Diamond pekee ambaye leo hii sio tu Dar es Salaam, hata akienda Lagos anaweza kujaza uwanja, hata akienda Pretoria anajaza uwanja, hata akienda Gaborone anajaza uwanja. Vipi Dar es Salaam washindwe? Kama haitoshi, nyuma yake kuna watoto kama kina Rayvany anaweza kujaza uwanja. Rayvany peke yake anajaza uwanja alipofikia pale. Kuna wale kina Lavalava, kina Mbosso, si and of course sina shaka hata moja kwamba wao wenyewe kama Wasafi ni balaa, akili za kina Fela na za Ketale ni balaa, uwezo binafsi wa Diamond ni balaa. Ndio maana nimesema pia Fiesta ina wakati mgumu sana, kwa sababu mbadala wake au tuseme Simba au Yanga yake ina nguvu sana. Usajili wa Wasafi sio wa kawaida. Kwa sina shaka hata moja kwamba wakifanya kwa uwezo wao wote, wakithubutu kwa akili zao zote, wakiacha fitna zile za ovyo ovyo, wakiacha nataka wadisie kina Tale yule Kazopata semaga Morogoro, Kazopata kwamba hiki kwa nini, wakifanya kwa kusema nafanya, watafanikiwa kwa kiwango cha zaidi ya 100%. Lakini wakianza zile kozopata kwamba wanafahamu hili jambo ni muhimu walifanye, alafu kwa sababu tu wana chuki zao binafsi wasilifanye, litawakosti sana. Kwa sababu naamini bado Harmonize mwenyewe ni Wasafi yule pale, ni ndugu yao. Ndio maana nimesema wafanye upinzani wa kibiashara. Wanaweza kusema chuki pembeni katika tamasha la Wasafi wakamwalika, si ni kijana wao, kama anataka hela wakamlipa. Bwana Harmonize anataka hii uwepo bwana, wewe umeondoka, hii nataka uwepo. Itazidi kuleta msisimko hilo show. Kwa waweke jealous pembeni, kama utu na bifu naye na nini, waweke utu, waangalie biashara, waangalie pia wawajali washabiki ambao wanataka kuona burudani nzuri. Burudani nzuri itapendeza ikionekana Harmonize yuko kwenye jukwaa la Wasafi siku ya Wasafi, haitowaharibia wao, wao haitomharibia Harmonize. Isipokuwa itajenga sanaa, itawavutia watu, mashabiki kujaa wengi kuona burudani nzuri. Nadhani nina maana kwamba waweke kazopata pembeni, wafanye kitu kama pamoja, kama familia, waweze kuwaalika wale ambao wanahisi ni maadui zao. Wako wasanii leo wako Fiesta, wasema siseme kama huyu alishiriki Fiesta hapa simtaki. Hiyo ni jealous, ni kazopata.
Wako kina Rostam wanafanya vizuri, wanaweza kuwaalika wale wasanii kina Darasa wako Fiesta, lakini ni wenye nguvu, ni wanafanya vizuri, kina Mr Blue, kina Young Dee wako Fiesta, lakini pia Wasafi wasilete ubaguzi kusema huyu alikuwa Fiesta huku hatumtaki. Wawatendee haki washabiki. Fiesta ameleta chuki zao, waache. Wao kama Wasafi waseme hii ni tamasha la wasanii. Sasa mimi naamini mzizi wa Wasafi na msingi wake ni kuja kumkomboa msanii, kuondoka na ule utumwa ambao bila Fiesta hakuna tamasha kubwa utakalolifanya, bila Clouds upigi kokote, ile Wasafi ameiondoa. Kwa hiyo waiendeleze kwenye upande wa show yao ya Dar es Salaam. Wawachukue wasanii hata kama walishiriki Fiesta, wawalete na huku sababu wanakubalika kama wale wataja.
Wewe ungependa kushiriki Wasafi?
Of course mimi ni familia yangu Wasafi. Na ndio maana siku zote walipotaka kwenye shughuli zao, mimi nilishiriki Fiesta mwaka jana leo wakati Ruge yupo, na nikashiriki Wasafi pia. Ruge aliniita, maana Ruge alikuwa anajua biashara, akajua Afande ni muhimu akaniita. Lakini Wasafi Afande ni muhimu akaniita, nikashiriki. Ndio maana ya kujenga sanaa. Mimi ni mfalme wa huu muziki, sio mfalme wa kundi fulani. Kwa hiyo naweza kwenda kokote. Kwa hiyo kushiriki Wasafi ni haki na ni wajibu wangu kama wananipa mwaliko. Kama Fiesta pia ni haki na wajibu wangu wananipa mwaliko, kwa sababu nia na madhumuni wa Tanzania wapate burudani wanaoihitaji. Kwa Wasafi naweza kushiriki, ni kawaida. Of course mimi ni msanii na mimi ni wajibu wangu kuwasaidia na wenyewe kusaidiana. Kwa hiyo pia nawapa na elimu nyingine kwamba wasiishie kwetu sisi, hata kwa wale ambao leo wako Fiesta, kina Roma, si kina Stamina, si kina hao niliowataja Darasa ambaye of course ni fantastic mno Darasa. Ni muhimu pia Wasafi wafanye naye kazi kwenye nani yao.
Imani yangu ni kwamba umesikia kila kitu ambacho Afande Sele amekiongea, like that way, and ningetamani pia na wewe kusikia kila ambacho unakiongea. Maoni yako ni yapi kwa kila ambacho Afande Sele amekiongea? And I will be the one to make sure kwamba anasogeza kila story ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure una tune in 24/7 hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.